Wanafunzi kadhaa waliopata alama 200 kwenda chini katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 miaka 4 iliyopita wamewashangaza wengi katika matokeo ya mwaka huu wa mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne baada ya kupata alama ya chanya kwenda juu. Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Elimu George Magoha waliwapongeza na kuwataja kuwa mashujaa. Rose Wangui amezungumza na baadhi yao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ilikuwa ni siku ya sherehe na mbwembwe maeneo tofauti nchini, huku waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka huu wakijawa na furaha baada ya matokeo kutangazwa jana. Lakini waziri wa elimu Magoha aliwataja baadhi ya wanafunzi kuwa mashujaa wa mtihani huo wa KCSE. Mjini Kinangop, shujaa alikuwa Kinyua Milka Wanjiru. Kijiji kizima kilikuwa kinajivunia ufanisi wake. Milka alipata alama 179 katika mtihani wa KCPE miaka 4 iliyopita. Lakini sasa mwanafunzi huyo wa zamani wa shule ya sekondari ya Kadara ametangazwa kuwa mwanafunzi aliyeimarika sana baada ya kupata alama ya B-. Milka aliyejawa na furaha hakuamini jina lake lilipotajwa na Waziri Magoha.
Nimekuwa nikiepukana na bad company ambao wanaweza fanya nisi achieve my goals. Then my parent wamekuwa wakinisupport na kunipea advice.
Kijijini Aremi katika maeneo ya Elburgon mjini Molo, nyimbo na densi zilihinikiza anga baada ya kijiji hicho kuwa na mwanafunzi aliyeimarika zaidi kitaifa nchini katika matokeo ya mwaka huu wa KCSE. Samson Gachie Mushai ambaye alipata alama 277 katika mtihani wa KCPE mwaka wa 2015 aliimarika pakubwa na kupata alama ya A- ya pointi 80 katika shule ya sekondari ya Nyakiambi, hatua iliyosababisha Waziri Magoha kutaja jina lake jana alipokuwa akitangaza matokeo hayo.
Nikiwa primary sikuwa nimejua umuhimu wa masomo, lakini nilipoweza kuingia secondary school akili ilikuwa imefunguka na nikaweza kujua umuhimu wa masomo, so na nikaweza kuja na kutia bidii. Ningetaka kufanya automotive engineering.
Hali haikuwa tofauti katika kijiji cha Kamoro, eneo bunge la Ndia, baada ya eneo hilo kuwa na mwanafunzi wa tano aliyeimarika zaidi katika matokeo ya mtihani huo wa KCSE. Joseph Gakuru kutoka shule ndogo ya Mukui katika eneo la Kirinyaga Magharibi alifanikiwa kupata alama ya C+ licha ya kupata alama 193 katika matokeo ya mtihani wa KCPE miaka 4 iliyopita.
Nilipopata 193 marks niliona kaa mi si mtu tena, nilikuwa nasema sitaendelea na masomo, lakini nilipewa motivation nikaenda Mokoi, ambapo nikaambiwa everything is possible, ni work hard. Wakati nili work hard nilimanage kuget hiyo C+.
Waziri Magoha alipokuwa akitangaza matokeo ya KCSE ya mwaka huu alitilia mkazo kuwa wanafunzi wanaweza kufanya vyema katika mtihani wa KCSE licha ya kupata matokeo duni katika mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 na kuwataka wazazi kuwapa motisha wakati wote. Rose Wangui, NTV Jioni.